People, Evelyn Peter hapa and hii ni Yako Breaking the Barriers and this is the Men's Voice. Kama mnavyoniona nina furaha, I'm really excited. My friend, maisha ya gereji sio marahisi. Msinione hivi, maisha ya gereji yameninyoosha. Msinione nimerudi huku bwana. Ah, acheni kabisa. So jamani, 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 actually gereji imenipa ni kama an eye opener fulani hivi. So kwenye maongezi na wanangu sana pale, maana ashakuwa kama wenzangu pale, kama wafanyakazi wenzangu nini, so yeye mwenyewe siku hizi dada spana. So kwenye maongezi like nimegundua kwamba wanaume wengi hawana maisha nje ya kazi, nyumbani, labda kanisani, kumsalimia ndugu basi, yani they have this triangular lifestyle ambayo ni kazini, nyumbani, kanisani, au kazini, nyumbani kwa ndugu, hivyo yani hakuna anything interesting wanaofanya zaidi nje ya pale, which is not good. Hawezi ukawa na the same lifestyle kila siku, hata akili yako yenyewe inakuwa iko stagnant. So leo I want to talk about hobbies, other things ambao wanaume wanafanya, vitu kama hivyo. So before nianze, mi nataka niwape uthibitisho mmoja muone. Cameraman wangu naye yuko ni wale wale. Eti Temba, wewe hobby yako ni nini? Hana. Yaani kwanza ni atikisa kichwani kwamba hana. Ye mwenyewe ni akitoka hapa ni ameenda nyumbani au kwa bebe au ameenda kanisani alafu amemaliza. Hana kitu kingine cha kufanya. Kwa hiyo yani mimi nadhani wanaume wote kwenye production yangu yani wako hivyo hivyo. Hawana hata tofauti wote. Muziki ni ule ule. So kwa mfano mimi kama mimi hobby yangu napenda kusoma vitabu, napenda sana kusoma novel. Napenda kuogelea, napenda kucheza mziki, napenda kucheza, napenda kuimba. Si ni wale waimbaji wa bafuni, napenda kuimba and all that other stuff. So kwanza nataka niingie ndani and then nikakae, then we'll continue with our conversation. Hey people, we are back, we are back, we are back again. And kama nilivyosema, leo nataka kuzungumzia swala zima la hobbies. Hobbies, yani kitu ambacho mtu anapenda kukifanya. Wewe unapenda kufanya nini? When you're free unapenda kufanya nini? Achana na kulala. Kulala sio hobby, tuelewane. Kulala sio hobby. Kulala sio hobby. So apart from kulala unapenda kufanya nini? So we have a lot of hobbies ambazo zinahusiana na technology. Unakuta mtu mwingine coding ndio hobby yake, unakuta mtu mwingine kudevelop apps, kudevelop website, yani on their free time that is what they love. Photographer wangu hana hobby, lakini aliniambia yeye anapenda kutrade. Kwa hiyo naweza nikasema labda trading ndo hobby yake, though wengine hiyo ni kazi yao. Mtu mwingine 9 to 5 ana trade. So kitu ambacho nataka kukizungumzia zaidi ni swala zima la wewe kama mwanaume kukuwa na kitu mbali na familia, mbali na kazi, kitu ambacho kinaweza kikakufanya like ukarelax, kwa sababu wewe kama mwanadamu you also need to relax. Inabidi upumzike. Unakuta mtu from Monday to Sunday yeye ni kazini na yeye yani ni hivi, hapati muda wa kupumzika, na mwili usipopumzika unapata na magonjwa. Maana kuna magonjwa ya ajabu ajabu just because you don't want to rest. Hata Mungu mwenyewe siku ya ngapi? Mungu alipumzika siku ya ngapi jamani? Siku ya saba. Yeah. Mungu mwenyewe alipumzika siku ya saba. Sasa wewe ndugu yangu Juma, unataka ufanye kazi Jumatatu mpaka Jumatatu, hutaki kupumzika. Why? So during your free time kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafanya kuwa productive kwenye afya yako ya akili, kwenye afya yako ya moyo and all that stuff. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anapenda kucheza mziki kama mimi, anapenda kuogelea, anapenda kusoma vitabu, anapenda kudevelop websites na mambo kama hayo. So siku hizi kumekuwa kuna let's say a transition kutoka kwenye generation iliyokuwepo na generation ya sasa hivi, which is Gen Z. So nowadays a lot of men, they have a lot of fascinating things they do. Kama kwa mfano nakuta mtu yuko enthusiastic, he's a car enthusiast. Anapenda sana magari, hobi yake labda ndio hivyo, ku explore magari, kuenda kwenye rallies, yani kujifunza mambo mengi kuhusiana na magari. Mimi mwenyewe napenda sana magari, like I'm a car enthusiast.
Yani ninapenda sana masuala ya magari, sijui gari imefanya nini, sijui gari hii imeingia, nimeenda kwenye racing and all that kind of stuff. Kwa hiyo siku hizi sio kama zamani kwa wanaume kwamba zamani kwa ni mtu yeye na familia yake. Siku hizi hata mtu mwenyewe na familia yake unaweza ukaamua this weekend umeenda kwa kucheki magari, this weekend umeenda for rally au umeenda for racing and all that other stuff. Then there's another interesting thing with hobbies siku hizi. Kuna wanaume wengi sana ambao hobbies zao ni kupika. Mimi najua kwamba wengine mnaona kwamba it's weird, but it's not. Kupika kwa wanaume like ni kitu cha kawaida. Yeah? Since hapa we are here to break these barriers. Na kuambia wewe mwanaume kwamba it's okay for you kusema out loud, kwa sababu unakuta mtu mwingine mpaka anaona aibu just to say out loud kwamba yeye anapenda kupika. And we have a lot of amazing men ambao jamani, kwanza siku hizi wanaume wanapika sana kuliko wanawake. Jamani, kuna wanaume wanapika. Kuna wanaume wanapika. Kuna this guy, kwa watu ambao wanakaa survey, kuna mkaka anaitwa Peter Chapati pale. Jamani, chapati zake hata mimi mwenyewe mwanamke sifikii, anapika. So kuna wengine wanaifanya kama profession, kuna wengine it's their hobby. Tunaona on Instagram a lot of chefs ni wanaume na wanapika, yani wanapika. Yani wanapika mpaka mimi mwenyewe yani nikiona da nasema huyu mshikaji yuko fresh. Kwa hiyo yani kuna vitu vingine naweza nikasema ni stereotypes tu kwamba kuna hobbies za kike na hobbies za kiume. Hakuna hobbies za kike na hobbies za kiume. Hobbies ni hobbies. As long as wewe ni binadamu, you're free to do whatever you like. Hata mwanamke mwenyewe, kuna wanawake wanapenda gaming, PlayStation kama hobbies zao. Na ndio hivyo kuna wanaume wanapenda cooking kama hobbies zao. Kwa hiyo kwenye hobbies hakuna kitu ambacho kina define kwamba hii hobby ni ya mwanaume, hii hobby ni ya wanawake. Hiyo sijui ndio sijui ulimbukeni, sijui mimi huo sijui mliutolea wapi. There is nothing like that. As long as it's a hobby, ni kitu ambacho mtu anapenda kufanya, you can just do anything as long as inakufurahisha moyo wako. Ndio maana unaambiwa fanya kitu roho inapenda, kula kitu roho inapenda. So unafanya kitu roho inapenda. So kama moyo wako unataka upike, you just cook. Moyo wako unataka urukeruke, you just jump, as long as sio inakutoa kwenye that triangle yako ya nyumbani, kanisani, kazini, nyumbani, kanisani, kazini, kwa bebe, yani inakutoa hapo. Do something, watch some movies, watch some Netflix and chill. Nenda go and explore restaurants. Kuna restaurants nyingi sana jamani zinafunguliwa kila siku. Go and explore foods, go and explore places, go on mini vacations on yourself. Uende ukajivinjari, ukarelax akili yako. Wewe kama mwanaume, wewe ni binadamu, wewe sio mjiwe. Wewe kwa sababu umekuwa na ile kwamba wewe ni mwanaume haufai kuenjoy. Nani nikasema? Wewe ni binadamu kama binadamu wengine, you have to enjoy yourself, you have to release yourself at times. Inabidi muda mwingine hata ukimbie mji, nenda kakae mwenyewe huko, uende ukajionee dunia mwenyewe. Sio lazima kila siku unaona dunia na mwanamke. Leo jibebe wewe kama wewe, ukaone dunia wewe kama wewe. So yeah, so on hobbies, like you can just develop anything on your own free time. Just kwa sababu mtu mwingine anakwambia labda mimi sina muda. Kuna muda. Huwezi ukaniambia kwamba wewe masaa 24 kwa siku zote 7 unaendaga tu kazini wewe. You have to spare some time for yourself. Kwamba leo bana, mimi leo sifanyi kazi, leo siongei na simu, leo sasa let me watch movies. Leo sasa labda niende sehemu fulani, labda niende Dar Free Market, niende Mkuki House, niende Oramo, niende Mlimani City, niende labda nikale, nikanywe, nika watch movies and all that kind of stuff. Unaurudishia mwili wako shukrani. Wewe mwili wako tangia January mpaka December, wewe mwili wako ndio unapigishaga kazi. Wewe ni fundi gereji, ni kila siku ni wewe na magari. Wewe ni contractor, kila siku ni wewe na majengo. Wewe ni sijui nani, yani wewe kila siku uko on the move, kila siku ni uko high high. So I think it's high time for you guys to be able to know kwamba mimi napenda kufanya kitu fulani, au utafute what can I do during my free time. Utafute kitu cha kufanya during my free time so that hata mwili wako wenyewe unarudishia mwili shukrani. Sio mwili shukrani kwenye pombe, hapana. Pombe pia unakuta mtu mwingine yeye usipomkuta kazini utamkuta baa. At times jamani, leo nenda basi hata kanywe milkshake basi. Kila siku wewe ni pombe tu. Pombe kali, leo nenda kanywe milkshake.
Go and take some cappuccino pale kwenye coffee shop. Nenda kanywe juisi nzuri, mwili wenyewe ushangae. Unajua unaweza mwili wako unakuta mwili umezoea pombe sana mpaka ukiipa nani kitu kama milkshake mwili unashtuka. Kuna this in clip mwanaume, kuna mtu alikuwa anasema wewe kama mwanaume kwa nini unakunywa milkshake? Nenda kanywe, mi wanahitaji pombe fulani vikali. Kuna hii pombe kali ambayo watu wanakunywa inaitwaje? Inakuwa distilled. Nini? Gongo. Gongo. Eti anasema kwamba mwanaume kwa nini unywe milkshake? Mwanaume kunywa gongo wewe kama mwanaume. Jamani utaungua, utaungua, utaharibu mfumo mzima wa mwili. Wewe jamani kuna pombe zingine tu jamani hata jina tu lenyewe linakushtua. Gongo. Yaani gongo ni inakugonga. Oh my God, jamani. So explore food, explore the different drinks, explore different places. Nene, yani hivyo usiwe mtu wa kukaa ndani. Ile kidogo unachopata. Unajua bana, you don't need a lot of money to be able to enjoy yourself. You don't need a lot of, kama kwa mfano, acha nikupe mfano mmoja. Unakuta sehemu ya kuogelea, sehemu nyingi ziko za kuogelea, unakuta 10,000, 5,000. Nenda hata leo ukashtue mwili kwamba mwili leo uko kwenye maji. Sio kila siku unaogaga na ndoo na kopo. Leo nenda kadumbukie kwenye maji kabisa, you swim. Nenda beach, go and clear out your mind kwenye fukwe. Nenda Coco Beach pale ukale miogo na kunaga miogo na soda au na juisi, au uende ukale hizi wanahitaji hizi ice cream hizi zinazouzwa uzwa huko barabarani. Wewe ni binadamu jamani, sio kwa sababu wewe ni mwanaume ndo kwamba wewe inabidi kila muda ni umekaza, ni umekaza, ni umekaza. No. Explore. Just explore yourself hivyo. So yeah, mimi leo sina mengi ya kuongea. I don't have a lot of things to talk about. I just wanted to give you a heads up on hobbies and yeah. So yeah. So breaking the barriers, and this is the men's voice. Najua kinyonge sana mwanangu, kinyonge sana. So yeah, so mpaka next time, this is Breaking the Barriers and this is the Men's Voice. Ulikuwa na mimi Peter Evelyn, Evelyn Peter, na hii ni yako. Bye.
NIYAKO TV.